Hapa ni katika halmashauri ya jiji la Mwanza ambapo mpango kabambe wa mwaka 2015 2035 unazinduliwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi.
Sasa tunazindua master plan ya jiji la Mwanza.
Mara baada ya Waziri Lukuvi kuzindua mpango huu kabambe, akatoa maelekezo pamoja na kueleza lengo la mpango huu kabambe.
Serikali iliamua kuandaa mpango kabambe huu ili kuwa nyenzo ya kuongoza ukuaji wa jiji hili kiuchumi, kijamii, kimazingira na kwa kupanga mji. Kila mtu ajenge kwa mujibu wa sheria. Na ujenzi wa mjini unaanza kwanza kwenye umilikaji wa kiwanja. Lazima umilikishwe kiwanja, na ili umilikishwe kiwanja hicho lazima kiwe kimepangwa na kupimwa. Baada ya hapo ndipo utaomba kibali kwa mamlaka ya upangaji. Utapata kibali na watakusimamia ili yale ya goba wasitokee. Watakusimamia ili jengo lako liwe bora zaidi, ujenge hiyo nyumba ikalike kwa mujibu wa masharti ya jiji. Kwa ila kwanza ningeomba jamani, tuzuie ujenzi holela, hauna heshima. Watu wengi wanamilikishwa viwanja ndani ya miji yetu, lakini kuna vikundi vya wahuni vimeanzishwa vingi, wanakuja kuvamia hata maeneo ya watu wenye hati zao. Kwa hiyo nataka waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa serikali wa maeneo mbalimbali, walindeni watu wanaomiliki ardhi kwa hati, kwa sababu hao ndio wanaolipa kodi kwa serikali na ndio wanaotambulika. Msiwalinde kabisa wavamizi. Na nyinyi watendaji wetu wa serikali wa ujenzi, sijui town planning, kuweni na mawakala huko kwenye mitaa, watendaji wa mtaa wavunje mara moja nyumba zote zinazoanza kuchipua ujenzi ambao hauna vibali katika mitaa, waziondoe haraka, msisubiri mpaka zinakuwa kubwa, watu wanahamia, alafu ndio mnaanza kufikiria.
Kabla ya Waziri Lukuvi kuzindua mpango huu kabambe, viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel walipata nafasi ya kuzungumza, ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza alisema kwamba mpango huu utakuja kuleta maendeleo katika mkoa huu wa Mwanza. Pia mkuu wa mkoa aliohasa viongozi wa halmashauri nyingine za mkoa huu wa Mwanza kuiga mfano wa halmashauri hii ya jiji la Mwanza.
Mpango kabambe utawezesha kuchochea utumiaji wa fursa na rasilimali zilizopo jijini Mwanza, kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii, na kupunguza au kumaliza migogoro ya ardhi.
Na sisi kama madiwani tunao sehemu kubwa sana kusimamia kuhakikisha kwamba dhamira kubwa ya kupanga mji huu ndani ya miaka ambayo imekusudiwa kufikia mwaka 2020 2035 ikakamilike, tukihakikisha kwamba tunasimamia kwa utimilifu kuhakikisha mji huu umepangwa kama tulivyokusudia. Dhamira tuliyokuwa tumeikusudia ya kuhakikisha kwamba tunaona jiji la Mwanza linakuwa, twende tukaitimize kwa kuona sasa kadri ya nafasi ambayo tumeipata ya uzinduzi wa leo ikapate tija kwa wananchi wetu ambao ndio wanufaika wakubwa wa mradi huu. Mheshimiwa.
Kama ibara ya 72 inavyoeleza ukurasa 116 mpaka 123, namna ambavyo mipangilio yote, mipango miji, urasimishaji wa makazi, lakini namna ambavyo thamani ya ardhi tunaiona kupitia wizara yako unayoiongoza wewe na naibu waziri ambaye ni mbunge wa Ilemela.
Serikali imekuja na mpango kabambe wa mwaka 2015 2035 kuhakikisha kwamba majiji na miji inajengwa kwa mpangilio ulio mzuri. Langu jina ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.